TZ. Na tunaambiwa Simba imesherekea vyema miaka yake 80 jioni ya leo baada ya kuifunga AFC Leopard ya Kenya mabao 4-0 katika mchezo wa kirafiki uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hadi mapumziko timu ya Simba ilikuwa inaongoza kwa mabao mawili na mshambuliaji chipukizi wa kimataifa wa Tanzania Ibrahimu Ajibu Migomba ameendelea kumvutia kocha mpya Mkameruni Jose Omarion Omog baada ya kufunga mabao mawili, huku wachezaji wapya Mrundi Laudit Mavugo na Shiza Kichuya wakiifunga pia. Hadi mapumziko Simba walikuwa mbele kwa bao 1-0 lililofungwa na Hajibu dakika 38 kwa shuti la umbali wa mita takriban 30 baada ya kupokea pasi kiungo Mkongo Musa Ndusha. Mabadiliko ya takriban nusu kikosi yaliyofanywa na kocha Omongo yamesaidia Mganda Jackson Mayanja kipindi cha pili alisaidia Simba kupata mabao matatu ya haraka, huku Simba ikishangiliwa na mashabiki wengi na kucheza kandanda la kuvutia. Hii Ajibu alimaliza vizuri cross ya Kichuya kuifungia Simba bao la pili dakika 56, na dakika 58 Jamali Mnyata akapoteza nafasi nzuri aliyotengenezewa na Mavugo, lakini Kichuya akawainua vitini mashabiki wa Simba walioongozwa na rais wa klabu hiyo Evans Elieza Aveva na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kufunga bao la tatu dakika 66 akimalizia krosi ya Mavugo. Lakini Kichuya akawainua tena mashabiki kwa kuonyesha kandanda zuri ambalo pia Mavugo alijiunga na Simba mwishoni mwa wiki akaifungia Simba bao la 4 na dakika ya 82 akaunganisha cross nzuri ya Kichuya aliyekuwa nyota wa mchezo wa leo. Mavugo aliyojiunga na Simba mwishoni mwa wiki ameonyesha kandanda la kuvutia huku mashabiki wengi wakimshangilia, na hivi ilivyokuwa. Simba hao wakicheza na AFC Leopard ya Kenya na kuonyesha kandanda safi kwa kupata ushindi mnono wa mabao 4. Tuachane na habari na tunaambiwa.